Ulivyokuwa unamfahamu Dr. Ndugulile, labda kukutana naye, labda kufanya naye kazi kwa namna moja ama nyingine, lakini pia kama jambo ambalo ulijifunza kutoka kwake, lakini uongozi, siasa pia, kitu kama hicho. Karibu sana.
Asante sana. Kwa jina naitwa Hoyce Temu, ni balozi na naibu mwakilishi wa kudumu katika kituo cha Geneva, Uswisi. Dr. Ndugulile nimemjua kwa muda mrefu kidogo kwa sababu ni mbunge wangu Kigamboni na amekuwa akinisaidia sana kwenye mambo ya hata ya maisha ya Kigamboni kama mwananchi wa kawaida, lakini kumjua kabisa Dr. Ndugulile ni wakati wa kampeni yake ya WHO. Ikumbuke kwamba WHO iko Geneva, ndio makao makuu ya shirika la afya duniani.
Okay.
Kwa hiyo sisi wawakilishi tulioko pale, kazi yetu kubwa ni kusimamia mashirika na chochote kinachotokana na WHO. Na Dr. Ndugulile alivyoanza kampeni, basi sisi ndio tulio teuliwa na Mheshimiwa Rais, nikiwa mmojawapo na baadhi ya mabalozi wengine kutoka New York na namba nyingine Tanzania kutoka serikalini kupiga kampeni ile. Na nimejifunza kitu kikubwa sana kutoka kwa Dr. Ndugulile: ukarimu, kusikiliza watu, lakini ni mtu wa misimamo. Akisema kitu changu kiko hivi, hautakibadili mpaka uwe na arguments na kwa nini unataka kukibadili, kinaleta mafanikio gani. Lakini ni mtu ambaye alikuwa ni mtu mwema sana, mtu wa upendo, mtu wa kusaidia na mtu wa kumsikiliza kila mtu, na ni mtu wa watu.
Okay.
Huyu ndio Dr. Ndugulile. Mungu ailaze mahali pema roho yake.
Amina.